Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Watakatifu, tunakwenda kushirikiana maneno ya kupeana nguvu ya kusonga mbele katika safari hii ya kuelekea kustahili kuingia mbinguni. Nitatoa ushuhuda mfupi wa mmojawapo wa watoto wetu wa kiroho tunaowashauri na tunao fundishana mambo mbalimbali siku hadi siku, na hapa tutapata neno la kutusaidia sote. Tuombe. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi uliyotupatia ya kushirikiana pamoja nawe, Roho wako Mtakatifu, maneno ya uzima ya kutusaidia kutupa hekima, mbinu, njia, namna na jinsi ya kusonga mbele kuwa washindi katika siku hizi za mwisho. Tunakusihi Bwana ukawe nasi, Roho wako Mtakatifu akawe nasi. Tumia viungo hivi, tumia fahamu hizi, tumia vyombo vyote vinavyotumika kutoa ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na mwisho wa siku Bwana ukapate utukufu. Mwisho wa siku ukazidi kutawala katika maisha yetu. Mwisho wa siku Bwana ukazidi kuwapa nguvu watu wa Mungu wakawe washindi. Kwa maana Bwana upande wako ndipo ushindi ulipo, ndipo uzima ulipo. Tunasema asante, tunaomba yote haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Wapendwa, tumeshirikishana shuhuda mbalimbali. Wapo wapendwa ambao wameona mambo mengi duniani hapa. Changamoto zilizopo sio zote ni kwa sababu ya adui, zingine ni kwa sababu tu ya mapito ya maisha kawaida. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo. Tunaishi dunia hii ambayo ina mambo mengi mema na mabaya. Kuna watu wema na ambao sio wema. Kama ambavyo mimi na wewe tumeamua kumtumikia Yesu, kumfuata Yesu, kumtii Yesu, kuna wale ambao wameamua kumtumikia shetani. Lakini sio kila kitu ni kwa sababu ya adui. Ila kuna wakati mwingine tunaona dhahiri kabisa kwamba haya matukio sio ya kawaida. Kuna dada yangu mmoja mpendwa alishanishirikisha kule alikokuwa anaishi, alikuwa anaona vituko sana kwenye ile nyumba alikuwa anaishi. Yaani anaamka usiku kelele, akiamka anakutana na shuka inaburuzwa, yani inaburuzwa kwenye korido ya nyumba, inaburuzwa usiku, haina mtu anayeonekana, lakini shuka hiyo inaenda. Yaani aliona vituko vingi sana. Kwa hiyo wengi tumeona vitu ambavyo vinatuashiria kwamba ulimwengu wa giza unatenda kazi. Na kuna mwenetu mwingine wa kiroho hivi karibuni alitushirikisha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajiamini na nguvu za giza anazozitumikia. Alimtisha waziwazi kwamba utaniona, wewe unajifanya una jeuri. Yani kwenye mambo ya haki, kijana alikuwa na haki, lakini yule mama alikuwa anamtisha kwa hivyo. Na ninashukuru Mungu jinsi ambavyo kijana alikuwa ana ujasiri. Alitumia hekima, alitumia heshima, akamwambia mama, mimi ninayemwamini huyu Yesu ninayemwamini, sitatishwa na uchawi wako, sitatishwa na chochote kile. Kama kuna haki basi utafanikiwa, lakini kama hakuna haki ya kisheria kawaida au ya kiroho, hutafanikiwa. Kwa kifupi, nimefupisha tu ushuhuda nieleze vizuri kwa kifupi tuokoe muda, ila alishinda lile jaribu, alishinda. Na yule mama bahati mbaya ana jirani mwenzie ambaye wanaenda kwa mganga mmoja. Yule jirani alihakikisha, kwa sababu mambo aliyoongea na huyo mama watu wengi hawakuwepo pale karibu, lakini huyo rafiki walikutana huko kwa mganga, akaja akamuuliza, akasema, mama fulani umemkasirisha nini? Mbona anataka kukuharibu? Akaeleza vile visa ambavyo vinahusika. Kwa hiyo yule mama kweli alikuwa hana nia nzuri, lakini tunashukuru Mungu, haleluya, yule kijana alishinda. Na alishinda kutumia, haleluya, neno la Mungu na imani yake ikamshindia. Na hata leo yuko salama kabisa. Ni sehemu alikuwa anaishi, alikuwa anatakiwa ahame, muda umefika na alihama salama na yuko salama. Kwa hiyo ujumbe wa leo tunasema, yani kamwe tusitishwe na uchawi. Tusitishwe na uchawi. Kuna sehemu unaweza ukaenda, hata sisi yametupitia katika safari za huduma, unaenda mahali kuishi, mapaka yanalia kama watoto usiku, sijui kelele kwenye bati, bundi, yani hivyo ni vingine unafikia wakati ukimjua, yani ukimjua Mungu unayemtumikia, Kwa kweli unasema nyie mnilinde tu usiku, mimi ninalala, mimi ni mtoto wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tusishangae na maovu na majaribu katika dunia hii ya leo. Hizi ni siku za mwisho. Shetani anajua muda wake umekaribia kuisha. Kwa hiyo na yeye anajaribu vile anavyoweza kuona. Yeye ni kama simba, ni kama simba, sio simba. Simba katika ulimwengu wa roho ni Bwana Yesu peke yake. Yeye ndio simba wa kabila la Yuda. Lakini yeye adui shetani ni kama simba angurumaye. Anajaribu tu kutisha watu wa Mungu. Kwa hiyo leo kwa yule mtu ambaye anapitia, mwingine saa ya kuomba wakati bado hajafunguliwa alikuwa anapitia, anasikia vitu vinamtembea mwilini, au anasikia mtu amemsimamia nyuma. Yaani unajua mtu akikusimamia nyuma kwa karibu unasikia ule uwepo. Na alikuwa bado kutokana na mapito ya maisha aliyopita, alikuwa kweli shetani alikuwa, nasema alikuwa kwa sababu sasa hivi yuko huru. Shetani alikuwa na haki ya kumfanyia vituko, lakini na yeye pia alisimama akaweza kushinda. Kwa hiyo ninaomba hili neno la leo nikupe moyo. Inawezekana mwilini mwako au katika maisha yako au katika mazingira yako unaona kabisa mimi hapa kuna nguvu za adui zinanitesa. Au katika njozi zako ukilala usiku, usikate tamaa. Nitaenda kushiriki na wewe maneno katika neno la Mungu ya kusimamia, maneno ya kusaidia usimame. Unajua huwa ninakumbushwa kwamba tukipita kwenye majaribu haina maana kwamba Bwana Yesu ameacha kuwa mshindi, ameacha kuwa mwenye uwezo na mamlaka. Yeye habadiliki, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Haina maana nguvu zake zimekwisha au zimeshuka. Hapana. Ni shetani tu amepata nini? Mlango. Amepata mlango. Katika dunia hii kuna mambo ambayo tunapaswa kupitia kama wanadamu. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33. Bwana Yesu ametuambia, hayo niwaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ameshatuambia tutapitia dhiki kuna wakati, ila tumeambiwa anataka tuwe na amani. Tuwe na amani ndani yetu, amani ya kujua kwamba niko upande wa Bwana Yesu, mimi nitashinda. Na mpendwa, tafadhali usisahau kwamba unaweza ukapita mapito kwa njia ambayo ukamkosea Mungu kabisa. Yaani ukamkosea Mungu kiasi kwamba ukastahili hukumu. Tutakwenda kushiriki maneno baadaye ya kuhakikisha hili. Kwa hiyo kuwa makini sana, usiendekeze sana hofu. Hofu ya kitu chochote, cha kimwili wala cha kiroho, kwa sababu kuna hatari ya kumkosea Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Cha kufanya wewe, pambana, ng'ang'ania kumwamini, kumheshimu na kumpendeza Bwana Yesu kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote, usiku na mchana, mawazo, maneno na matendo. Usikubali kumkosea Bwana, usikubali hata kidogo, hata kama unaona jaribu limekuwa baya kiasi gani, mateso yamekuwa. Saa ingine mwili wako kabisa unakuashiria mimi ninaumwa, na unaumwa labda kitu cha kimwili cha kawaida tu, unaumwa malaria ya kawaida, mbu wamekuuma, unaumwa, au umekula kitu sio sahihi, kina tumbo linakuuma. Wewe amini kwamba Bwana ni mponyaji. Kama una imani ya kwenda hospitali, nenda hospitali utibiwe. Au kama mwingine, kuna wengine wana imani hawatibiwi sana haraka haraka, wanataka waombe kwanza. Haya, omba, lakini kwa vyovyote vile simamia imani. Ndiyo maana watu nawasihi watu wa Mungu tujazwe na Roho Mtakatifu, kiwango cha kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuelekeza hapa ni kitu cha kuomba, hapa ni cha kukemea, hapa nenda hospitali. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa inaitwa appendix, imepasukia tumboni, imepasukia tumboni. Sasa niambie, huyo angesimamia imani, tumbo hili linauma, na ni mtu wa imani sana, wala sio mtu wa kunywa kunywa dawa hovyo. Lakini vile alivyo maumivu, jinsi aina ya maumivu alikuwa anasikia, alisikia Roho wa Mungu anamwambia nenda hospitali haraka. Kwa nini? Kwa sababu alitakiwa apasuliwe, asafishwe.
Tumbo lile lilikuwa limepasukia, kiukweli lilikuwa limepasukia tena vibaya sana tu tumboni. Kwa sababu na yeye pia nadhani kwa sababu ya masuala ya imani alichelewa kidogo kwenda hospitali. Alichelewa. Kwa hiyo matokeo yake ile sumu ilienea sana tumboni. Hebu tuone katika leo neno nililosema tujitahidi kumpendeza Mungu. Hebu tuone njia mojawapo muhimu sana ambayo kila muumini wa Yesu Kristo anapaswa aielewe jinsi ya kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mpendwa, mtafute Yesu. Mtafute Yesu kwa usiku na mchana, kwa gharama yoyote, kwa nguvu yoyote. Amini. Imani, imani. Ukijaa imani unampendeza Bwana. Ina maana gani? Ukipungua imani, ukikosea imani, ukaamini vitu vingine, ukashika vitu vingine, utajikuta umemkosea Bwana. Na ni hatari sana. Na Bwana yeye atakupa thawabu uking'ang'ana naye, unamtafuta, unamtafuta tena kwa bidii. Pia tutambue katika haya, hofu ni mlango. Nilisema kwamba tusiendekeze sana hofu, na katika haya yote huwa ninaendelea kukumbusha kina mama wenzangu, vijana, mabinti ambao mnafundisha wadogo zenu, kina mama ambao tunafundisha watoto wetu. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Mwana mama, ni lazima ujae neno la Mungu ndani yako. Unadhania kila kitu ni baba ataweza kumfundisha? Kuna mambo ambayo sisi tunakaa na watoto muda mwingi, tunaongea na watoto muda mwingi. Kuna mengine baba atamfundisha. Ila we mama usije ukajikuta umemkosea mbele za Mungu, hujamfundisha mtoto wako anayopaswa kujua katika neno la Mungu. Utadaiwa siku ya hukumu. Utaulizwa na Mungu siku ya mwisho. Fundisha watoto wako neno la Mungu. Jua neno la Mungu na uwafundishe. Kwa hiyo hili ni neno mojawapo pia. Kuna watoto wetu hata wakiwa wadogo, hata wanapokuwa wakubwa, wataenda shule za boarding, wataenda chuo kikuu, wengine watakuwa tu shule, wanaenda wanarudi. Fundisha mtoto wako hata hili somo. Kuna notes zipo kwa Kiswahili na Kiingereza. Nitaweza mimi nikakushirikisha. Huwa najitahidi kuweka maandiko vizuri, lakini ninavyofundisha ni Roho wa Mungu tu ananipa topic, ninaanza kufundisha, lakini ninapewa maandiko ya kusimamia. Kwa hiyo hili neno ukilihitaji kwa maandishi lipo. Kumbuka, hofu ni mlango. Na adui anatumia mlango huo kuvuruga watu wa Mungu. Usipokuwa makini, adui anaweza akakuvurugia, akakuharibia maisha yako ya sasa na ya hata milele kabisa. Usiendekeze hofu ya kitu chochote, hofu ya mambo ya maisha. Kama unapitia mapito, amini Bwana atakutengenezea njia, ila kataa kuwa na hofu na wasiwasi muda mwingi. Hii itakuwaje? Hii itakuwaje? Kataa. Ukienda Ufunuo wa Yohana 21:8, ambayo ni andiko huwa tunawaambia watu wanaokuja kujifunza neno kwenye kundi la kujifunza Biblia, tunawapa ratiba wiki hadi wiki. Hakikisha ile andiko umelikariri wewe na wanao wamelikariri, na unaowafundisha, unawashirikisha neno la Mungu, rafiki zako, wadogo zako, ndugu zako ambao mnafundishana neno la Mungu, rafiki zako wa karibu, mnalikariri. Linasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hebu shangaa, kuwa muoga, kuwa muoga kunaunganishwana na hizi dhambi zingine zote za kusababisha mtu akaishia jehanamu. Neno la Mungu hapa limetuhakikishia. Na kumbuka, ukiwa umeshikwa na wakati ule, sekunde ile ambako uoga umekushika, kumbuka imani inakuwa haipo. Imani haiwezi kukaa mahali ambapo kuna uoga. Ninakupa neno la kukusaidia kusimama imara, hata uone vitisho vya aina gani vya adui. Kuna wengine wanaona kabisa nguvu za giza au watu wenye mapepo na wanayaona hivi halisia. Wapo ambao wameshuhudia hayo. Isikutishe. Simamia ni nani unayemwamini. Simamia ni nani ambao umembeba ndani yako.
Unamwamini Kristo, Yesu Kristo, Roho wake anaishi ndani yako. Usikubali kumkosea Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja tunampenda sana, ni rafiki yetu, yuko Tanzania. Ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, na anapewa sana maono na Bwana. Huwa anapigiana simu na msisi au na mzee, wanaomba. Anapenda kusema neno hili sana kwamba tusiogope, mpinga Kristo anakuja. Tusiogope, mpinga Kristo anakuja. Na kweli ukiona siku hizi uovu umezidi, yaani umezidi viwango, usishangae. We hiyo ni kukusaidia wewe dira ya kukuonesha uombe usimame kiasi gani. Hivyo simamia imani, ng'ang'ania imani, jikumbushe uwezo na nguvu za Mungu, nguvu za Bwana Yesu Kristo tunayemwamini. Na kila siku, kipengele kinachofuata nitasema kwamba kila siku ongeza maarifa katika neno la Mungu, ongeza maarifa katika neno la Bwana. Ndicho maana huduma mojawapo ndogo, sisi huduma yetu ni ndogo tu ya kiasi, tunafanya kwa vile ambavyo Bwana ametuwezesha. Lakini wale wachache ambao wanakuja, ndio maana unaona hutakuta link ya group yetu tumerusha kwenye magrupu watu wa join tu, hapana. Hatukuitwa huduma ya hivyo. Yule ambaye Roho wa Mungu atamgusa akaja kwetu, tutajitahidi kumsogeza, kumpa zana, kumpa mbinu, njia, namna za kiroho, wengine hata za kimwili, ili asonge mbele, afunguliwe, ampokee Bwana Yesu Kristo, ajue neno, ajae neno, ajae Roho Mtakatifu. Haleluya. Na atunze utakatifu, na akue katika nguvu ya maombi na imani, ampendeze Mungu, ili wakati wa kumtayarisha, wakati wake ukifika, wakati wa Bwana ukifika, kila mtu ana wakati wa Bwana, aweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo wapo wanakuja, wengine wana ratiba zao tayari, tunapeana mashauri ya kiroho ya kibiblia, lakini tayari wana ratiba zao za kusoma Biblia, wana ratiba zao za kuomba. Huyo au ni wale ambao Roho wa Mungu ameshawapa neema ya kiwango cha kutosha. Ana ratiba yake, ana muda wake wa Bwana na hachezi na huo muda wa Bwana. Na wengine tunapeana ratiba kila wiki. Hao pia wana neema. Wapo ambao wamesonga mbele, yani wamesonga mbele kweli kweli. Wanakaribia kumaliza hata Biblia. Wapo wengine ameanza labda wiki iliyoisha. Kwa hiyo ataanza wiki ya kwanza, tutampa ratiba ya wiki ya kwanza. Cha muhimu tunawapa moyo watu wa Mungu, kila siku soma neno, kila siku omba, kuwa na ratiba kila wiki ya kufunga. Usiache kushiriki mikesha. Usiache. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha, akasema ukishiriki mkesha, ukashinda usiku mzima ukajinyima usingizi, ni kama vile sawasawa na mtu ambaye amefunga kavu siku mbili au kadhaa. Kwa hiyo usiache kushiriki mikesha, kwa sababu kwenye mikesha vitu vingi vinavunjika katika ulimwengu wa roho. Vitu vingi vinakaa sawa katika ulimwengu wa roho. Vita vinapambanwa vizuri sana katika maombi ya mkesha. Jitahidi kushiriki mkesha kwa kadri ya uwezo wako, Bwana Yesu atakavyokupa neema. Samahani, niko nimekaa kwenye baraza hapa kwetu na gari inapita, hamna wasiwasi. Kingine nitasema usiache kuomba. Unapoomba simamia maandiko. Jitahidi. Ndio maana tumesema ujue maandiko ili uweze kunini kuyasimamia. Yohana 12:48-50 inasema mpaka 50. Yohana 12 mstari 48 mpaka 50 inasema, yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Hatari sana mpendwa, hatari sana. Ina maana maneno haya ni tunayofundisha, maneno haya tunayoshirikiana pamoja, neno ambalo limeandikwa ndani ya neno la Biblia. Mtu akatoa sababu, oh, mimi sikuliona, sikulijua, sikulisoma, yani hakuna sababu. Mpaka kuna mpendwa mmoja kwenye kundi la tunalosimamia la Bible study. Huyo mpendwa wetu ni mama mtu mzima. Anasema mimi sijui kusoma lakini nasikiliza maandiko. Na tunampenda, yani napenda sana watu wa Mungu wanaotafuta mbinu na njia. Tena huyo mama ni makini, huwa hata anashiriki neno, anashiriki akipata somo zuri kwenye YouTube, anashiriki kwenye group kusaidia watu wengine wakue katika neno la Mungu. Usiniambie kwamba malaika wake anayeandika mema na mabaya hajarekodi, anarekodi. Anarekodi sawa sana yule ambaye amekaa amefungua kitabu Biblia amesoma. Kwa sababu Bwana Ndiyo njia aliyompatia yeye ya kupokea neno na kumtumikia Bwana. Hiyo ni njia mojawapo ya kumtumikia Bwana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokusoma neno, kulijua neno. Na tukidharau tunayofundishwa mengi, tutakuja kudaiwa. Na tuna hatari sana sisi ambao tunashiriki wengine, tunashirikisha wengine neno la Mungu. Whether ni kama umeitiwa kwenye eneo kama hili ambalo nimeitiwa mimi kusimama na mtumishi wa Mungu, tunafundisha kwenye YouTube na mitandao na nini, au mmoja kwa mmoja. Unalofundisha hakikisha unalisimamia. Msihi Bwana akupe neema, unalolifundisha ulisimamie, usije ukahukumiwa, ukaitwa mnafiki. Mstari wa 49 unasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Najua, samahani, 50, Bwana Yesu ni rehemu kwa kukosea kusoma neno hili. Mstari wa 50 unasema, nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo neno la Bwana linapokuja kwetu, kutumia njia yoyote yule, mtu amefundisha, mtu amehubiri, mtu ameshuhudia, tusilidharau. Tusilidharau. Tafuta maandiko ya kusimamia katika maombi yako, hasa kwenye hili eneo. Wapo baadhi ambao wanapambana na haya mambo. Kuna andiko la kusimamia ambalo watu watakatifu wengi, watu wengi, Wakristo wengi wanalitumia. Liko katika Hesabu 23:23. Unaweza kusema Mama Sims, ni andiko gani nitatumia? Kwetu kuna nguvu za giza. Nyumba ninayopangisha kuna mambo ya ajabu ajabu sana. Simamia hili. Hesabu 23:23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hili andiko. Haleluya. Ni sehemu, yani sema mstari wa 23a, kwa sababu kuna kipengele cha B, mstari wa 23 unasema, sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. We mwambie Bwana, mimi ni mzao wa Ibrahimu. Mimi ni mzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mimi ni taifa la Mungu. Mimi ni mojawapo wa watoto wako. Umesema katika Hesabu 23:23, hapana uchawi juu yangu, wala hapana uganga utakaotenda kazi juu yangu. Ukiomba kutumia andiko hili kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu, nimekupa tu mfano, Roho wa Mungu anaweza akakuonesha kutumia andiko hili kwa njia nyingine, lakini simamia neno na uliamini neno unalolitumia. Uliamini. Kumbuka imani, kumbuka waoga na wasioamini kumeunganishwa na dhambi zingine zile zote, kumweka mtu katika hatari ya moto wa jehanamu. Tunapenda kumpendeza Mungu na nilikuwa tuna discuss mambo ya Mungu na mwanetu mmoja wa kiroho. Akasema, mama, hofu ya Mungu ni nzuri, ni muhimu sana. Hofu ya Mungu ni nzuri, kumpenda Mungu ni kuzuri, lakini zaidi sana baadhi yetu akawa ananiambia baadhi yetu tumekuwa serious na Mungu tukikumbuka moto na mateso ya jehanamu, hatutaki kwenda huko. Baadhi yetu tunapata nguvu zaidi ya kushirikisha neno la Mungu wadogo zetu, hata wale ambao hawako tayari kulipokea, tukikumbuka kwamba wataenda kuteseka wasipomfuata Yesu. Kwa hiyo sio mbaya, akasema mama, sio mbaya kutukumbusha kuhusu moto wa jehanamu. Tukumbusheni tu, tukumbusheni mara kwa mara. Mpendwa, tumeshirikiana maneno haya siku ya leo kumsaidia mtu na kukumbushwa tusiogope uchawi, tusiogope vita. Vipo duniani, vita vipo, majaribu yapo, tusiyashangae, ila tumwamini Bwana Yesu aliyetuambia ameshayashinda. Tujiambatanishe naye, tumjaze yeye ndani yetu. Tunapojaza neno la Mungu ndani yetu, yeye ni neno aliyetoka kwa Mungu, tunamjaza yeye ndani yetu. Haiwezekani ukamjaza Yesu Kristo ndani yako, hata upitie jaribu, unaona kabisa hapa ninaumwa, yani nakaribia dakika za mwisho. Mimi huwa nasema afadhali dakika za mwisho unaumwa, umezidiwa, msifu Bwana, muabudu Bwana, toba. Mimi kuna mapito nilipitia sio muda mrefu sana, ilitokea tu mapito Tatizo tu la kawaida la maisha, la moyo. Nilikuwa na tatizo katika moyo kidogo. Nilikuwa naomba tu na muabudu Mungu. Kwa sababu madaktari walifanya ya kwao. Nilikuwa ninamwabudu Mungu, ninaweka uwepo. Tena wakati huo nilikuwa bado naendelea kufundisha hivi hivi. Nimelala kitandani. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu. Ni mwaminifu, imempendeza kuniponya. Imempendeza kunipa nguvu ya kusonga mbele, kuendelea kusimama na watu wa Mungu. Yaani Bwana Yesu ana uwezo na ni mwenye uwezo na mamlaka sana. Tusimame naye, tuendelee, tumpende, tumheshimu, tumtumikie, tumwabudu usiku na mchana. Asante kwa kushiriki nami katika neno hili mpaka dakika hii. Iwapo unahitaji ushauri wa kiroho au unahitaji kuungwa kwenye kundi la kusoma Biblia, tafadhali karibu. Na tunawaombea kila aliyomo kwenye kundi lile, tunamuombea. Tunawaombea, tunawaombea, tunawaombea usiku na mchana. Wewe na watu wa karibu na wewe. Ndio Bwana alivyotuamrisha. Tunawaombea wasimame, tunawaombea wawe salama, tunawaombea wakue katika neno, tunawaombea wajazwe na kuongozwa na Roho Mtakatifu, wakue katika kuwa waombaji. Tunawaombea. Na mimi binafsi makundi yote ambayo nimo huwa nawaombea pia. Kwa hiyo njoo mle, utuvumilie unapokuja kwenye kundi la linki hapo chini ni kundi la mapokezi. Tuko tofauti ya masaa 7 na wahudumu wetu wameajiriwa kwenye kazi full time, hawako kwenye huduma full time. Bado hatujapata neema hiyo. Inabidi maisha yaendelee na kazi ya Mungu pia inaendelea. Kwa hiyo usubiri, vumilia, subiri tu. Mhudumu atakuja kusikiliza ukiwa kwenye kundi hilo. Sio lazima ujiunge na kundi. Unaweza ukapewa ratiba hata bila kujiunga na kundi, au ukapewa ushauri wa kiroho bila kujiunga na kundi wala nini. Ubarikiwe, na Bwana Yesu azidi kushika mkono. Tuombe. Mfalme, tunasema asante kwa kuwa nasi mahali hapa. Bwana, asante kwa somo hili la leo. Tunaomba neno hili likaende kuzaa matunda ndani yetu, na wala vile vitu na hali na mbinu za adui, za ingine ni tabia zetu wenyewe zinazofanya sababisha tunasahau neno, tunapuuzia neno, hatulitekelezi, zikae mbali, mbali nasi. Tunaomba endelea kuwa nasi katika uwepo wako, endelea kutushika mkono katika safari hii, ili mwisho wa siku Bwana Mungu tukakupe utukufu na mwisho wa siku tukastahili kuingia mbinguni. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina.